Dr. Shein amesema jitihada za makusudi zinahitajika ili kuhakikisha kuwa kunapatikana matokeo mazuri ili kurejesha hadhi ya Zanzibar kielimu na kuwataka wanafunzi kutotosheka na kiwango walichofikia. Dr. Shein alikuwa akizungumza katika chakula cha pamoja alichoandalia wanafunzi wa kidato cha 4 na cha 6 waliopata daraja la kwanza kwa skuli za Zanzibar na kuwataka walimu kuendeleza jitihada za kufundisha ili kuongeza ufaulu. Amesema serikali imekuwa ikichukua jitihada za makusudi za kuondosha michango kwa wanafunzi wa elimu ya msingi na sekondari kwa lengo la kuwapunguzia wazee mzigo wa kuwasomesha watoto wao.
Hili mlikumbuke maisha yote katika maisha yenu, kwamba ukishasoma lazima utumikie nchi yako, na sisi tuliambiwa hivyo hivyo na wazee walikuwa wakituongoza wakati huo, nendeni mnakokwenda, rudi nyumbani. Na alhamdulillah wengi wetu tumerudi, wamo mtende mkubwa soma nje ya Zanzibar, nchi mbalimbali, tukarudi nyumbani. Kwa hivyo furaha yangu mimi leo kwamba nimefanya vizuri kidato cha nne, division ya kwanza, fanya vizuri kidato cha sita, na idadi yetu safari hii kubwa 88 A level, 240 O level. Alhamdulillah, Mungu atubariki.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma na katibu mkuu wa wizara hiyo wamesema kiwango cha elimu kwa wanafunzi wa kike kimeongezeka kutokana na kuwa na mwamko mzuri wa kufuata elimu.
Mzazi, nikiwa mwalimu, lakini nikiwa msimamizi mkuu wa elimu ndani ya Zanzibar, napenda sana kuambia jamii kwamba elimu ni watu wote. Elimu sio ubaguzi wala elimu haina jinsia. Elimu inamhusu mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Zamani ilikuwa watu wanadhani kwamba mtoto wa kike labda akienda kusoma atafanya mambo ya ambayo hayana maana, lakini kitu ambacho sio kweli, kwa sababu tunaona sasa hivi wanawake wengi ni viongozi kutokana na hiyo elimu ambayo wameipata.
Baadhi ya wanafunzi waliofaulu katika masomo yao wamesema jitihada walizochukua katika masomo zimesababisha kufanikiwa na kupata nafasi nzuri na kuwapa matumaini ya kuendelea zaidi.
Nahisi ni nafasi adhimu ambayo Mungu amenijalia, nashukuru kwa hilo. Pili, nahisi kwamba majibu haya yamekuja kutokana na jitihada yangu ambayo nikifanya. Jitihada ambayo ilipita baina yangu mimi, wazazi wangu pamoja na walimu, ndio ikanifikisha hapa.
Hivyo nawashauri wanafunzi walioko nyuma yangu wajitahidi na wao wafikie kama sisi au zaidi yetu sisi.
Nikiripoti.